Kristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Ndio Mayahudi na Wakristo kama alivyosimama hapa Onyango akajigamba, wao husema kuwa wao ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake. Ehe.
Sema basi, kwa nini nakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Sema, kwa nini wewe utaenda motoni? Maana utachomwa bila kuwa Muislamu. Nyote Wakristo mnaojiita watoto wa Mungu mtatiwa ndani ya jiko la Jahannam. Teremka chini.
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyewaumba.
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
Humghufiria mtakaye anapotubia.
Tulia. Kuhusiana na wana wa Mungu, nimemuona ama mwana wa Mungu kama Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo mada halisi, maana kile ambacho tunasumbuliana ama tunatatizana na Wakristo ni kuhusiana na jambo hili la uwana. Yaani kuna mambo mawili au matatu ambayo yanatupatia mushkil na hitilafu baina yetu sisi na Wakristo. Mojawapo, jambo moja ni msalaba, kifo cha Bwana Yesu. Hicho tunakataa kata kata. Wakristo nao wanalazimisha Yesu alikuwa msalabani akafa kule juu akasema imekwisha. Wanasarakasi ati Onyango akafiriwa na Yesu miaka 2500 iliyopita na yako na miaka 40. Hatari. Pili, jambo hili la kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunahitilafiana na hawa madugu tena baya sana, kwa sababu sisi tuna imani la mialid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, japo sio lazima ati azae ili awe na mtoto. Najua hapa kuna kasumba nyingi tu zitakazoendelea katika viwanja hizi, na kuna mengi ambayo tutadhihirisha, tutamkunguta Onyango vizuri leo. Na mwisho kabisa ni kuhusiana na lile tuliyozungumzia jana, jambo la dini. So tunaomba wasikilizaji wakaribie, na ukija ukifurahia angalau unanunulia soda. Onyango usimpe kitu. Hivyo ndivyo nakueleza, ukifurahi unaleta soda pande hii. Onyango acha akufe njaa pale akauke kauke. Kwa hivyo sijui Bwana Onyango, nilisikia maombi yako ukisema utaomba leo, sijui kama ni saa hii ama ni jioni. Mpe mic.
1 2. Hata saa hizi ni sawa.
Haya basi, maombi yako omba.
Haya, wacha tuombe ili tufunike uwanja kwa damu ya Yesu,
Subhanallah.
ili kama kuna majini hapa ya hame ya kwenda kule baharini au kwenye mto, viwanja vile vya Yesu. Nataka tuombe. Kwa hiyo Yusufu, tatia nia nikuombee pia wewe, Mungu akusaidie, ikiwezekana uje kanisani
Lakini usisahau kwamba dua ya mwewe ya kuku haipati mwewe.
na mitambo yako hii. Sasa hakuna dua ya maweni, dua inakwenda kwa Mungu moja kwa moja.
Haya, hiyo ndipo pote, anza kuomba basi.
Tuandaa tuombe. Nafikiri nyinyi pia mshaomba, wacha tuombe, maana Mungu ndiye anasema ni amri. Kabla kila jambo tunatia dua. Tunaomba. Mungu ishie mbinguni, ni asante kwa haya masaa tunakuja mbele zako. Tunapoelekea kwanza kikao hiki cha amani, naomba kwamba ulinzi wako uwe juu yetu, tukemea kila nguvu za giza, mapepo, majini, tukisema yashindwe kwa jina la Yesu. Takasa uwanja huu, tupe mjadala mzuri wa amani. Kwa jina lako tunaomba tukiamini. Amen. Haya, kwako, sijui ndio mwenyekiti. Asante.
Nashukuru sana Bwana Onyango. Mimi leo ni mwenyekiti tu, nataka nikusikize kwa dakika 20 utakaposimamisha mada ya uwana, maana nyinyi ndio mnaamini Yesu mwana wa Mungu, sisi hatuamini. So nakupa dakika 20 kamili usimame hapa utangaze Yesu kama unaamini ni mwana, ama leo unatangaza Yesu ni mtume wa Mungu, si mwana wa Mungu. Tukusilimishe msikiti huko hapa karibu, maji ya kutawadha yako karibu, tukufundishe kutawadha, tuswali pamoja. So dakika 20 nakupa.
Haya, asante mwenyekiti. Mike sijui ndio ama nikuje huko.
Iko hapa hii mic.
Oh, sio ya masikio.
Hii unataka hii, unajua hii kanisani hakuna. Hii nadhani inakupendeza sana. Ukitaka pia naweza kukupa.
Haya, 1 2. Mimi nashukuru. Kumbe wewe unakuja kanisani. Ulijuaje hiyo mic hakuna kanisani? Wakristo sirisiri ni wengi sana. Mungu akubariki sana.
Ushindwe katika jina la Saidi.
Haya, asante sana. Kwanza Wacha niangalie kopo langu la saa, maana zulma zulumati huwa si nzuri sana. 11 dakika 2. Asante sana. 22 hapo nitakuwa nimegonga saa yangu korokocho, nimekaa chini. Kwanza mimi nashukuru sana Waislamu, mmetupa maiki kwamba tuweze kuwatangazieni mada tena hapa nje ya Gogi. Kwa hivyo ni fursa nzuri ambayo mmetupa, na hii inaonyesha, unajua zamani ilikuwa Mkristo kushika maiki kama hii kuzungumza ilikuwa ni mtihani mkubwa. Lakini leo najua kuna watu wameanza kufahamu maana ya dawa ni nini na kwa nini watu wanafaa kufikishiwa hata yule ambaye hana imani sawa na yako. Kwa sababu kuna watu leo ukija uhubiri au ufundishe kwamba Yesu mwana wa Mungu anakuona, ndugu zangu, wewe hujui unalofahamu, labda umepotea wewe, haeleweki. Lakini sasa lazima uelewe lengo na madhumuni ni nini haswa. Wacha niingie kwenye mada, maana dakika za kuzungumzia masuala ya imani mwenyekiti hajanipa. Kwanza sisi tunaposema Yesu mwana wa Mungu huwa ni nini tunamaanisha Wakristo? Ni kuchanganyikiwa tumechanganyikiwa, au labda wanaopinga ndio hawajui? Ndio mada ya leo. Kwa hiyo leo ni vizuri uelewe Mungu anasema nini, sio watu wanasema nini. Unajua kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya watu. Kwanza hayo uelewe. Msomaji wangu, nipe Wakorintho wa pili 1:19. Naanzia hivi viwanja hapo, twende.
Wakorintho wa pili 1:19.
Nataka leo nimbatize Yusufu, twende.
Inasema hivi 1:19 Wakorintho wa pili, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katika yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio.
Safi. Basi kwa swala la Yesu kama mwana wa Mungu, sisi tukihubiri habari ni ndio. Kwa Waislamu kesho muongeze viti vinakodishwa kule 10 10, ili nikija na mabishop wakae hapo. Kesho tunaombeni kama hamna msema tuwachangie. Kesho viti vya plastiki vije vya kutosha, wachungaji wakija, maana kuna wengine waenda huko njiani wanakuja, wasisimame wakae. Huko. Asante hapo mmenielewa, ujumbe umefika kule ndani. Treasurer msikitini amesikia. Tunaendelea na ujumbe. Kwa hiyo Yesu amesema, maandiko yanasema wazi, Yesu kuhubiri mwana wa Mungu kwetu sisi ni ndio. Sasa kwa nini leo kuna watu wanasema Mungu hana mtoto? Kuna kitu moja kinasumbua. Nipatie Yakobo 1:18. Kuna watu wanadhani ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ina maana tumekufuru, tunamfanya Mungu kuwa mwanadamu kwamba anazaa kibinadamu. Sivyo, soma.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Inatosha. Kwa Mungu akupenda kwake alituzaa sisi kwa neno, si kiuzazi. Wewe unazaliwa kiuzazi na utazaa kiuzazi, lakini Mungu hazai kiuzazi, kwa neno. Lipi? Kun fayakun, neno linakuwa. Hiyo ndio Mungu anasema kibibilia. Ndio maana nauliza katika Yeremia, hebu nipatie Yeremia andiko zuri sana, 32, 26 na 27, the book of Jeremiah. Hiyo ni habari muhimu sana.
Yeremia 32 26 na 27 inasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yeremia 26 na 27. Inasemaje? Aje tazama wenye, alafu je,
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Hilo ni swali Mungu anauliza, mwalimu wa Kiislamu akija atajibu. Ni nini kinamshinda Mungu? Kuambia mwanamke zaa ukazaa pasina kuingiwa inashinda Mungu? Awe mwanawe haimshindi, kulingana na Biblia haimshindi. Kwa leo nawazungumza nanyi, Mungu akitaka jambo lifanyike linakuwa. Leo akitaka aseme wanaume wote leo wabebe mimba ujauzito, kila mtu ataenda clinic mwezi baada ya mwezi. Upende utaki ni hivyo. Kwa nini? Kun fayakun. Amri ya Mungu imesema, imetosha. Kwa leo tunajadili tuone Yesu ni mwana wa Mungu kweli au si mwana wa Mungu. Kwa nini tumepata Mungu anazaa kiuzazi? Kwa sababu kuna wana, hebu nipe Mwanzo 4:1. Duniani kuna watoto aina nyingi, sampuli kama tatu muhimu. Tuko na biologically, tuko na spiritually, tuko na wana wa kiimani. Soma.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Inatosha. Hii ni biologically. Kwa Adam alimjua mkewe, ni balagha imetumika, amestiri hiyo maana watoto watasoma. Kwa Adamu alimjua mkewe Hawa, akapata mimba, akamzaa Kaini, kisha akaongeza akazaa Habili. Kwa hawa ni wana ambao ni wana kwa kuzaliwa kiuzazi. Hao ni mazazi tu. Aina ya pili ya wana ni kusaidia uweze kujua. Msomaji nipatie Warumi 8:14. Hiyo ndio mada tunazungumzia leo. Kwa hiyo tukizungumzia wana lazima uelewe ni gani. Twende 14.
Warumi 14. Warumi 8:14 inasema hivi.
Aha.
Warumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
14 Romans. Safi kabisa. Kwa kuwa wote basi kwa leo ukisikia mtu anasimama hapa anakwambia mimi si mwana wa Mungu, jambo la kwanza hana roho wa Mungu. Pia hiyo ni kwanza uelewe. Kwa nini yeye si mwana wa Mungu? Kwa kuna wana wa Mungu kwa kuongozwa na roho wa Mungu. Kama roho wa Mungu anakuongoza, wewe ni mwana wa Mungu. Kama wewe si mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa nani? Hapo pia kuna swali. Yohana 8:44, nipatie hiyo.
Yohana 8:44. Yohana 8:44.
44. Kweli kabisa.
Inasema hivi 8:44 Yohana.
Yesu anasemaje?
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi, Yesu anasema watu ambao wanakataa, anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Alafu
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
inatosha. Kwa kumbe Ibilisi ana watoto. Swali, mke wa Ibilisi ni nani? Hapo utatusaidia. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ibilisi aliwazaa aje? Kwa hivyo kama Ibilisi ana watoto lakini hajapata mke, je, Mungu anashindwa kuwa na wana kwa sababu hana mke? Kwanza tuelewe ndugu zangu, maana mimi ninaposoma leo Waislamu wote wako hapa wanapinga Mungu si Yesu si mwana wa Mungu wala Mungu hana mtoto. Qurani 6:101, nipatie hiyo kwanza.
Qurani 6:101 inasema 6:101 Qurani, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Safi. Kauli yenye haki,
6:101 inasema hivi, 6:101 nimefika.
Ndio hiyo.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Yeye Qur'ani inasema Mungu ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na mwana
Inamkinikaje ni Kiswahili? Kiswahili chepesi. Inawezekanaje awe na mtoto?
hali hana mke?
Oh, kumbe wa Kristo ukisikia Yusufu vile amesema Yesu mwana wa Mungu ni kwa sababu Qur'ani inasema Mungu wake hana mke. Kwa leo Mungu wenu hana mwana kwa sababu hana mke, utatujulisha atapata lini? Shida ni nini? Kwa sababu sisi Mungu wetu hahitaji mke ndiye apate mwana. Mungu wa Kristo ana mwana bila mke. Kama nani? Kwa mfano ukisoma Mariamu, nipe sura ya 3:45 Ali Imran, angalia habari.
3:45.
Sisi tunaabudu Mungu ambaye anaweza kuwa na mwana bila mke. Kwa hiyo nyinyi mnasema Mungu wenu hana mwana kwa sababu hana mke. Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kweli kabisa.
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Walisemaje? Kweli kabisa. Bali la kukwambia angalia lugha inatumika. Mariamu alimzaa Yesu bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu, Mariamu zaa ukazaa. Hebu kwanza wewe jiulize kama unapinga Yesu mwana wa Mungu. Kama Mungu anaweza kufanya Mariamu azae bila mume, inakuwaje ashinde kuwa na mwana bila mke? Kwani una underestimate Mungu? Haiwezekani ndugu zangu. Ndio maana leo ukisikia tazama Mungu ana mwana haimaanishi ana mke. Hiyo ni makufuru. Mungu hana mke lakini ana wana kulingana na vitabu vyote. Hapo imeeleweka mwalimu wangu. Turudi kwa Biblia sasa. Tunarudi kwenye Biblia. Aina nyingine ya wana, nilikuwa nafafanua zaidi kuhusu wale wana wa kiroho. Timotheo wa kwanza 1:2, nipatie hiyo.
Timotheo wa kwanza 1:2 inasema hivi.
1:2. Inasemaje?
Timotheo wa kwanza 1 mstari wake wa 2.
Safi kabisa.
Inasema, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani.
Basi Paulo anasema kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Oh, kumbe Paulo ana mwana Timotheo mtoto Paulo kiimani. Leo ukienda kuhubiri mahali ukafundisha mtu haki akajua kweli, yule anakuwa ni mwanao kiimani. Umemlea kiimani, ukamfundisha dini, huyu anakuwa wewe ni baba yake, yeye ni mwanao. Kwa hiyo kuna wana kiimani, hao lazima tufahamu kulingana na maandiko. Kwa hiyo leo tunakwenda kwenye Biblia. Nipatie Kumbukumbu la Taurati, Deuteronomy chapter 19 verse 15, 19:15, niingie kwenye kazi kamili. Alafu tuone Qur'ani vile inakubali Yesu mwana wa Mungu kweli au inapinga kauli ya Allah. Twende.
19:15, shahidi mmoja asimuinukie mtu yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosao yoyote.
Shahidi mmoja. Safi. Naam.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Jambo au basi kwa Mungu anasema kwa Biblia kama kuna kesi inasumbua ICC au kwenye kanisa la Mungu, Kwanza iangalie mashahidi watatu. Shahidi wa kwanza, shahidi wa pili, shahidi wa tatu. Kwa leo tukipata three witnesses wanakubali Yesu mwana wa Mungu, mada imeisha. Nafikiri ni watu kubatizwa, Yusufu ni kubatizwa, kuna kazi nyingine imebaki. Waje tuanze na shahidi wa kwanza. Nani? Tunaanza na Mungu mwenyewe. 3:16 Mathayo. First witness, twende.
3:16 Mathayo.
Wale walikubali Yesu mwana wa Mungu.
3:16 Mathayo inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Safi. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Alafu akija. Safi.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ikisemaje? Tena ni naye. Basi kwa ndugu zangu, shahidi wa kwanza Mungu mwenyewe. Kutoka wapi? Mbinguni. Nitakuja baadaye utasikia haikusikika. Nasubiri huko nilidunga sindano, huko siingie saa hizi. Shahidi wa pili Mathayo 16:13, nisomee.
Mathayo 16:13.
13. Tunatafuta the second, tukipata watatu kazi kuisha.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari na Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Basi Yesu akafanyaje? Ni Yesu anauliza. Naam.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wanafunzi wakasema, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia.
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Safi.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Yesu akawaambia,
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Peter akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo
Yesu, you are Christ,
mwana wa Mungu aliye hai.
Son of the living God. Yesu akamwambiaje?
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Afadhali wewe Simon Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
havikukufunulia hili. Bas, shahidi wa pili ndugu zangu, Yesu amekubali. Petro anasema Christ, you are son of the living God. Yesu anamwambia heri wewe Simon Bar-yona. Kwa nini? Mwili na damu haikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu amekubali. Kwa hiyo tunaona wanafunzi ni mashahidi wa pili. Shahidi wa tatu, Luka 1:35. Kwa hiyo kesi twende.
Luka 1:35.
35. Yesu kuwa mwana Mungu haipingiki. Labda ufute Biblia na raba uandike mpya, lakini hii tunasoma. Hii huwezi kosa. Twende.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Mariamu. Alafu safi.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo huyu ni malaika, the angel Gabriel. Anasemaje?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Bas, third witness malaika mwenyewe. Ngoja nikupe fourth witness. Tuulize Yesu mwenyewe. Yesu, leo tunajadili wewe ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? Wewe unasemaje? Yohana 9:35, lisome hiyo.
Yohana 9:35.
Hiyo ndio maana sisi Wakristo tunakubali Yesu ni mwana wa Mungu, na ukikubali hiyo unapata uzima. Muislamu unabatizwa, unaingia kanisani bila wasiwasi. Soma.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, haijasema sinagogi.
Yesu ya sinagogi wamemtoa nje, endelea.
Naye alipomuona alisema, wewe muamini mwana wa Mungu?
Safi.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ni nani Bwana? Safi.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule aliyekuwa kipofu, umemwona?
umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Basi. Kwa kumbe tayari Yesu amekubali. Yesu anafundisha alimponya kipofu, usitafute mwana wa Mungu, mimi naisema nawe ndiye. Kwa kibibilia Yesu amekubali mwana wa Mungu. Swali, alikosea? Yesu alikuwa amekula githeri akachoka akasahau, au ilikuwaje? Au wewe ndiye mbora mjuzi kuliko Yesu? Utatusaidia ukija hapo mwalimu, kwa hizo dakika zako. Tunaendelea vizuri. Sasa ili jambo la Yesu kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu tumeona mashahidi tayari wamesema, ni jambo la hakika ama la kubangaiza? Mathayo 14:32, soma.
Mathayo 14:32 inasema, nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, nao walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Biblia inasemaje? Upepo ulikoma. Wakisemaje? Basi kumbe Yesu kuwa mwana wa Mungu ni jambo la hakika. Hakika wewe Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu. Biblia imefunga namna hiyo ikaweza kueleweka, haihitaji kachumbari wala nini wala vitunguu saumu, imeweza kueleweka. Tunauliza watu wengine waliohubiri, maana leo Kama kuna jamaa ambaye hapendi na watu hapa mpaka Yusufu ni Paulo. Matendo 9:20. 9:20 Acts of Apostles.
Matendo 9:20.
Leo tuulize Paulo, leo unasemaje? Maana zamani ulikuwa unatesa kanisa. Baada ya kuona nuru unafundishaje? Soma.
9:20. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliita jina hilo huko Yerusalemu?
So unaona, kwa hiyo Paulo alimhubiri Yesu mwana wa Mungu, waliokuwa ndani ya sinagogi, jana tuliambiwa sinagogi msikiti, walishangaa wakaulizana, huyu Paulo anayehubiri habari si huyu aliyekuwa anaudhi kanisa la Mungu? Kumbe Yesu amehubiriwa mwana wa Mungu. Tunaendelea mwalimu wangu. Sasa Wakristo leo saa hii tuna topic, mada tunajadili. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Maana ndugu zetu wanakataa. Kuna hatari gani mtu kupinga Yesu mwana wa Mungu? Hatari gani iko? Au ni sawa tu ukipinga? Yohana 3:36. Tusome Biblia.
Yohana 3:39 36.
36.
Yohana
Hatari gani? John 3:36.
John 3:36.
Ndio hiyo. Kuna hatari gani mtu kupinga Yesu mwana wa Mungu? Twende.
Inasema hivi, amwaminiye mwana yuna uzima wa milele,
Ukiamini mwana una uzima milele.
asiyemwamini mwana
Yule ambaye haamini mwana wa Mungu
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali basi. Kwa kama hutaki kuingia jehanamu, kubali Yesu mwana wa Mungu. Ukihubiri Yesu mwana wa Mungu, ndugu zangu, wewe ni jehanamu inakungojea. Biblia imesema moto na kiberiti, unakwenda jikoni, si kula chips, kuungua kulingana na Biblia. Kwa hiyo uchague ukubali Yesu mwana wa Mungu upone. Pinga pinga kwenda jikoni, Asante, barikiwa sana.
Dakika tatu. Dakika tatu.
Kwa hiyo ni hivyo ndivyo ilivyo. Maiki yako inalia zima. Kwa hiyo hili swala ukikubali Yesu mwana wa Mungu unapata uzima. Ukikataa kuisha, unakwenda namna hiyo. Nipatie kwa hizo dakika tatu, nipatie First John chapter 5 verse 10. Nimalizie na Sura Maryam 1, nifunge kazi itakuwa imeeleweka. Twende.
Yohana wa kwanza 5:10.
5:10 mpaka 12. Andiko zuri sana hilo, twende.
5:10. Yohana wa kwanza 5:10.
Wanyenyekevu hata zamu za msioni hapa. Endelea tu.
Yeye mwaminiye mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Maana Ishmaeli naam, Ana ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Kweli? Safi. Maliza, endelea.
Na huo ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe.
Nini? Kwa ukitaka eternal life iko ndani ya mtoto wake, mwanawe. Hakuna mahali pengine. Maliza.
Yeye aliye na mwana
Ukiwa na mwana wa Mungu, yani Yesu, uko na uzima.
anao huo uzima, asiye naye mwana
Yule ambaye hana mwana,
wa Mungu hana huo uzima.
basi. Kwa hiyo ukiona mtu anatembea na anasema Yesu mwana wa Mungu au haamini mwana wa Mungu, huyo alikufa. Anatembea tu labda ni ghost, lakini alikufa kitambo, anashinda maiti kwa sababu anapumua. Hiyo tu Biblia, si mimi. Mwalimu, twende Sura Maryam. Qur'ani sura ya 19 aya ya 19. Kuna maneno mazuri ya kumalizia hapo, yanabariki roho sana.
19:19 Qur'ani inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili malaika alipoenda kwa Mariamu hakumpa ujumbe mtakatifu. Kwanza tuelewe. Hakupatia Mariamu ujumbe mtakatifu. Qur'ani inasema alimpa mwana mtakatifu, si ujumbe mtakatifu. Mwalimu ukija kwanza uelewe, ndio lugha hapo. Sasa kusikitika mnaimba kwa Kiswahili. Ta'ala innama ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Kwa hiyo Yusufu imekuja hapo kwanza, kauli ni mwana mtakatifu, si ujumbe mtakatifu. Sijaona wala sijawahi kuona. Yohana 10:36, nimalizie kazi. Dakika zangu zitakuwa zimeisha. Twende.
10:36 Yohana
Yohana Injili.
Dakika moja.
Asante, barikiwa.
10:36 inasema hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwabudu?
Je, safi. Yaani Yesu. Nyinyi mnamwambia.
Nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu so unaona Yesu akisema ni mwana wa Mungu, Wayahudi wanasema mmekufuru. Sasa leo sisi tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, acha tusikie. Utasema ni kweli au utasema kama Wayahudi tunakufuru? Nasubiri hiyo habari. Kwa hiyo habari. Kwa hiyo kwa haya machache dakika zangu zimefika, wacha tu nikuachie moja imebaki.
Amani ya Mungu iwe juu yenu. Kwa hiyo zimebaki. Kwa hiyo na wewe karibisha pia kwa zako ujitetee, na huo ni mkutano wa amani. Ushabiki haupo, ni maandiko. Yusufu. Alafu hapa inakuwa Zamzam sioni.
Ndio inakuja. Alafu kijana, una maneno mengi, umejaza notebook yangu na maandiko hapa. Ushindwe katika jina langu.
Rivasaika.
Haya, huyo ni Bwana Onyango, amemaliza dakika zake 20 katika kufuru yake, makufuru yake ya kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Napenda niingie kwa muda wangu bila kupoteza wakati. Kwanza kwa kumshukuru Allah Jalla Jalal, mfalme mwenye nguvu, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na hahitaji mke ili azae, na hata hazai kwa njia yoyote, iwe ya kijinsia ya kawaida ya kimwili wala ya kiroho. Mungu hazai. Mungu sifa zake ni zipi? Msomaji, Isaya 61:8.
Isaya 61:8 inasema hivi:
Ndio, ndio. Anaitisha maji ya Zamzam, anajua kwamba ndio maji mazuri sana. Yaani wewe ni Muislamu nyuma ya pazia.
maana
Hataki maji ya Lake Victoria, anataka ya Zamzam ya kutoka Maka. Teremka chini.
mimi Bwana nalipenda hukumu ya haki.
Isaya 64:8.
64:8 inasema 64, lakini sasa ee Bwana,
Ndio. Ndio. Lakini sasa ewe Bwana, wewe u baba yetu, sisi ni udongo
wewe baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu,
na wewe u mfinyanzi wetu.
sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Kwa hivyo sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu anaumba, hazai. Yeye ametufinyanga, yeye ni mfinyanzi wetu. Sijui hapa Onyango alivaa miwani ya bao, hakuona kwamba sisi tunamuita Mungu Baba sio kwa sababu katuzaa, yeye katuumba, ni mfinyanzi wetu. Onyango akasisitiza sana kando na Yesu akasema hata wao ni wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu atakaa kibosi. Sasa kama ni mtoto wa Raila anakaa kule sehemu nzuri, Kileleshwa nini, Uhuru State House, wewe wa Mungu unatembea unakuja na duthi, amekuja na duthi mtoto ya Mungu, tena analipa shilingi 50. Hii vipi? Qurani 235. Wewe mtoto wa Mungu alafu unapanda duthi, na alafu ukirudi utapanda baiskeli, maana ndicho cha mende kabisa. Teremka chini.
Qurani ngapi mwalimu?
Qurani 235, patia Onyango maji.
235 inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Inasema nini? Ndio.
Na wakasema Mayahudi kuambia Waislamu, kuweni Mayahudi mtaongoka.
Ndio. Uko 5:18 Qurani.
5:18 inasema hivi:
Harakisha, hapa kuna magugu, lazima niyafute yote, niyaoshe.
na Mayahudi Kristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Ndio. Ndio. Mayahudi na Wakristo kama alivyosimama hapa Onyango akajigamba, wao husema kuwa wao ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Sema basi kwa nini na kuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Sema, kwa nini wewe utaenda motoni? Maana utachomwa bila kuwa Muislamu. Nyote Wakristo mnaojiita watoto wa Mungu mtatiwa ndani ya jiko la Jahannam. Teremka chini.
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyewaumba.
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
Humghufiria mtakaye anapotubia.
Tulia. Kwa hivyo Mungu anasema wote ni watu katika aliyowaumba, na sote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa sisi ni waja wake, sio wanawake. Msomaji akasoma Wakorintho wa kwanza 1:19, akasoma sijui Warumi 8:14, akasema Yusufu ni mmoja katika wapigamizi wakubwa wa Paulo na haamini Paulo.
Mwalimu,
Kweli, kwa sababu mafundisho ya Paulo yote ni ya kupiga Yesu. Kote Paulo aliposema Yesu ni mwana wa Mungu, ilikuwa anaongoza ama anapiga maneno ya Yesu.
Msomaji, Matendo ya Mitume 26:9.
Mwalimu, Matendo ya Mitume 26:9 inasema hivi: kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
Ndio, inasema nini? Aha, ndio. Paulo mwenyewe anaona ndani ya nafsi yake kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
ndio. Kwa hivyo Paulo anatenda mengi ambayo yanapigamana na Yesu nani?
Mnazareti,
Mmojawapo ni kusema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Ashindwe huyo Paulo.
Rivasaika.
Msomaji akazidi akasoma vitabu sijui Yohana nani, Qur'ani kwanza inasema nini?
Mwalimu,
18:4 Qur'ani.
18:4 Qur'ani
Ndio. Alafu tuende katika ushahidi aliyosema ushahidi wa mashahidi watatu. Akatoa akazidisha, hakutoa mashahidi watatu, alitoa wanne. Hapo ndipo kazi ipo. Pelekwa chini.
18:4 inasema hivi: na kionya wale wanaosema
Ndio. Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
ila wanajisemea tu.
Waliokuta nayo
Ni neno kubwa hilo litukalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
tulia. Ndio. Ukisema kwamba Mungu ana mtoto, huo ni uongo mkubwa. Hawasemi ila uongo. Kumbe tumeambiwa kwamba wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu wala ujuzi. Ametangulia, amesoma kitabu cha Mathayo 16:16. Petro anasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasoma kitabu cha waraka wa Yohana 5:10 hadi 12. Yohana anakiri Yesu ni mwana wa Mungu. Je, wao wana elimu ama hawana? Msomaji, tunatia magugu kweli.
Naam.
Twende kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12 13.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Ndio. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
kumbe Petro na Yohana ni watu wasio na elimu,
wasio na maarifa
tena hawana maarifa, na ndiposa wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu hawana elimu wala nini.
Maarifa.
Msomaji anatembea kweli, akasoma Qur'ani 6:101, akasema Mungu wao ana uwezo wa kuzaa bila ya kuwa na mke, lakini Allah hawezi zaa kwa sababu yeye hana mke.
Mwalimu,
Tumweleze Allah atapata mke lini ili azae? Makufuru tupu, ushindwe.
Rivasaika
Allah hazai aidha kwa mke ama kwa kutokuwa na mke. Na ndiposa Mungu wa Biblia mnayedai kwamba ana mtoto anawauliza swali. Swali gani? 51 Isaya.
51 Isaya
Ndiyo,
51 Isaya.
Isaya. Mungu wa Biblia anawauliza swali, maana wao wanasema ni watoto wa Mungu. Mungu anaitisha divorce certificate. Pelekwa chini.
Bwana asema hivi: iko wapi hati ya talaka ya mama yenu,
Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Ndio. Kama Mungu wenu ako na mtoto, mtoe divorce certificate ya mama yenu ambayo katika hiyo kaliachana naye. Kwa hivyo ukija hapa Onyango, utayarishe divorce certificate, utoe divorce ya Mungu aliyoachana na mama yenu. Msomaji akatembea kweli, akasema lazima kupatikane mashahidi watatu kulingana na Kumbukumbu la Torati 19:15.
Mwalimu,
Akatoa ushahidi wa kwanza, akasema ni ushahidi wa Mungu. Aje aoneshe Mungu wako wapi hapo. Wewe unaweka nguo mpya kiraka 3:16 kitabu cha Yohana. Yaani Onyango, unaona hii nguo kabisa ni mpya, lakini unachonelea viraka. Sikiliza maandiko.
3:16 Mathayo.
Ndio. Mathayo.
Aya 3:16 Mathayo inasema
Ndio. Na sijui ya Yohana ameacha wapi. Ehe.
inasema naye Yesu kubatizwa.
Ndio. Naye Yesu badilisha mawe. Nakupatia sekundi kadhaa ubadilishe mawe. Namaliza na 43. So sasa ni 44. Teremka chini.
Inasema na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ndio. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
maana Yesu alipanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia.
na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Yesu akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake,
akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Onyango, sauti haikusema ni ya nani. Usisingizie Mungu. Sauti ilitoka mbinguni, hatukuambia ilikuwa ya nani. Na mbinguni kuna wengi, kuna mpaka Wasakulo. Msomaji 7:4 Yohana, kuna wazee wa Kiluya kule Yohana.
7:4
So hiyo sauti iliyotoka mbinguni hukutuambia ni ya nani, na ukisema ni ya Mungu unasingizia. Biblia haikusema ni ya Mungu. Teremka chini.
Yohana,
Ufunuo Yohana 7:4.
Ufunuo Yohana 7:4.
Hati mimi mtoto wa Mungu na unakuja unabebwa na baiskeli hapa. Mtoto ya Mungu atabebwa na baiskeli, ungebebwa na upepo. Teremka chini.
Inasema hivi 7:4 mwalimu.
Ndio. Aha.
Haya.
Halafu kasikizia hawa wote ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wanakaa Manyata taarabu ama Manyata goda. Iko watoto wa Mungu wanakaa. Mnakaa Manyata alafu unajiita mtoto ya Mungu. Ungekaa mbinguni. Kama wewe mtoto ya Mungu ukakaa mbinguni, usikae Manyata alafu. Teremka chini.
7:11.
Ehe.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi.
Ndio. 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 Kumbe mbinguni kuna wazee na wenye uhai nini?
Wanne,
Kwa hivyo sauti ilitoka mbinguni, hatujui ni ya nani, maana hata mbinguni kuna nini?
kuna wazee.
Akija atuambie nani, asisingizie Mungu hapo. Msomaji akakimbia tena akaenda Yohana Mathayo 16:16 pale Yesu alipowauliza wanafunzi wake, watu hunena ya kwamba mwana wa Adamu ni nani?
Mwalimu,
Wengine wakasema, wengine husema kwamba wewe ni Eliya, lakini wengine wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, na wengine kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii wa kale aliyefufuka. Yesu akawauliza, na nyinyi mwanena ya kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akaruka akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia haya, bali Baba yetu aliye mbinguni. Tumeona, tunauliza andiko, je, Mungu lazima afunulie watu mambo mema? Maombolezo ya Yeremia 3:38.
Maombolezo ya Yeremia
Hiyo ni mpya, anaandika hapo, wako shule, andika kabisa.
hiyo andika
3:38
3:38.
Maombolezo ya Yeremia
Maombolezo ya Yeremia 3
38. Alafu amenyoa vizuri, anakaa kama alikuwa hija. Unajua mahujaji wote wamenyoa kama Onyango. Teremka chini.
aya 3:38.
Ndio nakwambia huyu ni Muislamu nyuma ya pazia.
Je, katika kinywa chake aliye juu
Je, katika kichwa chake aliye juu
hayatoki maovu na mema
hutoka maovu na mema. Mungu anaweza toa maneno maovu na anaweza kutoa maneno mazuri. Akatoa maovu akasema kwamba heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya. Kwa hivyo Simeoni alifunuliwa maovu ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu?
Hayo ni maovu kabisa. Anakimbia huyu kijana akaenda Luka 1:35 inasema nini? Tumtie shuoni.
Luka
35.
1:35, 1:35.
Ndio. Aha.
Inasema hivi 1:35.
Ndio.
Malaika akajibu akamwambia,
Maria malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na juu nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu,
kitaitwa. Malaika hakusema kiiteni. Hakuna mahala Mungu malaika amesema kiitwe, amesema kitaitwa
mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Watakao kiita kina nani? Maana malaika hajasema Zaliwa kitaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Watakao kiita kina nani? 3:11 Marko.
3:11 Marko.
Ndio.
Na pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu,
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
wewe. Kumbe mapepo wachafu ndio watakaomuita ama ndio walimuita Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukisikia mtu anaita Yesu mwana wa Mungu, unajua huyo ni nani?
Ni pepo mchafu.
Sio mimi nimesema. Msomaji, kijana anatembea kweli.
Mwalimu,
Akaenda Yohana 9:35 pale Yesu aliposema, je, wamwamini mwana wa Mungu? Akasema ndio. Yani naye akauliza mwana wa Mungu ni nani? Yesu akasema mimi ninayesema nawe ndiwe. Lakini sasa Onyango hakuelewa Yesu alikuwa mwana wa Mungu nani pale. Leo nataka nimuelimishe ajue Yesu aliposema mimi ninayesema na wewe ndiwe, alimaanisha yeye ni mwana wa Mungu nani? 10:30 kitabu cha Yohana, mahala alipomalizia hapo ndipo tunaingilia.
10:30
30 Yohana.
Yohana.
Ndio.
Mimi na Baba,
30, teremka chini.
mimi na Baba tu umoja.
Ndio.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena.
Ndio.
Inasema ilikuwa ni 9:36.
36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Ndio. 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 Teremka chini.
Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa mniamini mimi, ziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba.
Ndio. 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 Nataka pale ninyi mwaniambie nimekufuru kwa sababu imeandikwa katika Taurati yenu hapo hapo.
Aya, Yesu akawajibu,
Ndio.
je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema nanyi, nimesema nyinyi ndinyi miungu?
Ndio. Ndio.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiwa neno la Mungu,
Angalia Onyango, wote waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu aliwaita miungu. Na kwa mujibu wa kitabu cha Luka uliosoma 1:35 ukianza 26, Mariamu alijiliwa na neno la nani?
La Mungu,
Kwa hivyo Mariamu anakuwa nani?
alikuwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu nani?
Mungu Mariamu
Kwa sababu wote waliojiliwa na neno la Mungu wanakuwa nani?
wanakuwa miungu kwa imani ya Biblia.
Kwa hivyo kwa imani ya Biblia Mariamu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Mungu nani?
Mungu Mariamu.
6:3 Mathayo Yohana.
6:3
Marko amepata hiyo.
6:3 Marko.
Hiyo amepata vizuri, ishike mzuri ukafundishe kanisani. Huo ndio ukweli. Mariamu kwa mujibu wa maandiko anakuwa ni Mungu. So Yesu akisema yeye ni mtoto ya Mungu, ni mtoto ya Mungu Mariamu. Teremka chini.
Huyo si yule seremala,
Huyu sio yule seremala, ati mwana wa nani?
mwana wa Mariamu, Wa Mariamu
Na Mariamu alijiliwa na neno la Mungu, anakuwa nani?
anakuwa Mungu.
Ushindwe. Msomaji, 43:81 Qur'ani, tunaenda kumalizia malizia kule.
Mwalimu, 43 81.
81. Mungu hana mtoto, Mungu hazai, hazaliwi. Teremka chini.
43 81.
81. Ndio.
43 81.
Aha.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto, wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ndio. Ndio. Ningekuwa maana, kwa hivyo Mungu angekuwa na mtoto, Muhammad angekuwa wa kwanza kufanya nini?
Wa kumwabudu.
Kuna watu ambao wanasema Mungu ana mtoto, kina nani hao? 9:30
9:30.
Qur'ani iko na dakika 2 hivi ama 3.
Nafikiria namba ya simu.
9:30 namba ya simu ni ya Onyango.
9:30.
Ndio.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
wanasema kwamba Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndio wasemao kwa vinywa vyao
Haya ndio wanaosema kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
pasina kuyapima, Wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao,
Kumbe haya ni makufuru, wanaiga maneno ya nini?
Ya wale waliokufuru kabla yao.
Waliokufuru kina nani?
Makafiri
Kwa hivyo Wakristo wanaposema Mungu ana mtoto wanaiga maneno ya nini?
ya makafiri.
Hayo ni makufuru. Onyango, usilete makufuru hapa. Msomaji, tunamalizia na 9:18 kitabu cha Luka.
Mwalimu,
Hapo ndipo tunafungia chapter
9:18 Luka
Luka. Alafu tunafunga mdomo hapo nione kama ataufungua. Teremka chini.
9:18.
Kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka inasema hivi 9:18.
Ndio. Inasema nini? Ndio.
Inasema ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, walipokuwa pamoja naye, akauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Aha. Ndio. Wanafunzi wake. Ndio. Ndio.
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Ndio.
Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Wewe. Ndio.
Akawaonya
Yesu, Petro anasema Yesu ni Kristo wa Mungu, akimaanisha Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu anawaonya.
akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
Ndio. Onyango, leo Yesu anawaonya, anawakataza, msijaribu kuambia mtu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo natumai ukija hapa utakuwa umechukua maonyo ya Yesu. Usijaribu hata kidogo kuja hapa kusema Yesu ni mwana wa Mungu kama unasikia maonyo ya Yesu. Na nimemalizia hapo. Yesu amekuonya, amekukataza, usidhubutu kusema hiyo maneno hapa. Onyango, dakika 10 hapa, njoo. Na ukisema ujue Yesu mtapatana. Hiyo ni onyo kutoka kwa Yesu, usijaribu. Haya, shauri yako.
Haya, 1 2. Naona umefilisika kweli. Wewe sikiza kwa makini sasa. Haya, kwanza Yusuf, andiko lilotoa la mwisho nafikiri hujalifahamu. Haya maneno na mengi Yesu aliwaonya wasiseme mpaka wakati gani? Ilikuwa ni mpaka wakati gani? Msomaji Yohana 17, Mathayo 17:9. Tumsaidie ndugu yetu kwanza, nimtibu hapa mara amemalizia, ingie hapa kwenye karne.
Mathayo 17:9.
Tushapata duniani kuna grupu mbili, wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Ukija unatusaidia wewe uko kwa kundi gani? Maana tayari umejitoa, umejitangaza wazi. Soma.
17.
Kuna wacha Mungu na wapigaji ngeta. Wewe uko wapi? Utatusaidia ukija. Soma.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, Bwana, sisi hatukuweza kumtoa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Mathayo 17:9.
17:9, samahani. Na alipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Hata Oh, kumbe condition Yusufu ni mpaka Yesu afufuke. Swali, Yesu akifufuka ama hajafufuka ili sisi tutangaze? Wakorintho wa kwanza 15:20, soma, umekufa hapo, twende.
15:20 inasema hivi,
Ndio hiyo. Umenipa mtihani rahisi sana, ni kama hivyo hivyo tu. Twende,
lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Basi kama Yesu amefufuka tunafaa kuhubiri au tufunge mdomo? Wakorintho wa pili 1:19, alafu nianze kumtibu na maandiko yake.
1:19.
Alafu Yusufu nimekupa kazi. Alipokuja hapa alikuwa anafuatilia tu maandiko yangu. Kumbe nimekupa kazi. Leo utalala kichwa kinauma. Na bado nitakuongeza homework kingine. Soma.
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima.
Wakorintho wa pili 1:19.
1:19 Korintho wa pili.
Naam.
Inasema hivi, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ndiyo.
Maana safi na sisi aha safi bali basi. Kwa hiyo tunahubiri maana amefufuka. Kwa hiyo sisi unafaa kuhubiri Yesu mwana Mungu ili upate uzima. Tunaingia kwenye kazi. Amesema hivi kwamba wao kwanza hujaeleza vizuri. Tumetoa andiko, sisi Mungu wetu ana mtoto hata bila kuwa na mke. Anazaa bila kuwa na mke, kuwa mtoto na kuwa. Akasema unajua wala anasema Yesu mwana wa Mungu, Petro na Yohana hawana elimu. Matendo 4:13. Soma, alisoma hiyo andiko. Kwa hiyo anasema ndugu zangu, wale walisema Yesu si mwana ama Yesu mwana wa Mungu hawana elimu. Pia mapepo akaweka ndani. Soma.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
So unaona hapa kuna watu wanatestify vile sasa nyinyi mnasikiliza hapa. Kuna watu walisikia Petro na Yohana na kusema wale wanafunzi hawana elimu. Hawa watu ni kina nani? Ni Mungu au ni unajua kwa Biblia Yusufu kuna context. Unaangalia juu upate raha duniani. Soma aya ya kwanza.
Aya ya kwanza. Hata alipokuwa akisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo.
Makuhani na akida Basi inatosha, achia hapo. Kwa hawa ni makuhani, maakida, Masadukayo, Farisayo, wanafiki. Ndio walisema Petro na Yohana hawana elimu. Oh, kwa leo Yusufu anasema wale hawana elimu ndio wanasema Yesu mwana wa Mungu. Ukasahau. Hata wewe mwenyewe na mtume wako umetangaza Yesu mwana wa Mungu, sijui mmesoma au hamjasoma. Kwani manabii walisoma shule gani? Qur'ani sura ya 7 157. Nisaidie nimpe sindani kweli kibarua kidogo, twende. 157.
7:157 inasema hivi:
Ndio hiyo. Amesema Petro na Yohana hawana elimu. Twende kazi.
ambao wanamfuata mtume
Ambao wanamfuata Mtume Muhammad wa Waislamu wote.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Safi. Basi subiria hapo kwanza. Kumbe Bwana Yusuf, kama Petro alikuwa hana elimu, kwa nini wewe umeshikilia ile pia hajasoma? Kwa nini usimwache? Inakuwaje hapo eh? Hapo umenielewa, acha tuendelee. Akasema hivi katika Isaya anataka divorce paper. Kwanza kwa Biblia kuna the Bible language. Biblia Mungu anapozungumzia mama yenu nimemwacha, mwanamke huwa ni kanisa. Msomaji nipatie Efeso 5 nitakufundisha unabii. Israeli ipoasi ni kama mama ameasi, Mungu anamwacha. Anaita kama mwanamke aliyeasi. Soma.
Ngapi mwalimu?
Waefeso 5:25. Hiyo ni elimu pana nitakufundisha. Hii ni prophet
Waefeso 5:25
25. Hiyo inahitaji muda nikae chini nikufundishe. A for apple
5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
B for boy. Twende. Enyi waume. Safi. Lipenda 32 hapo chini teremka.
32 hapo chini. Siri hiyo
Siri hiyo ya mume kupenda Kristo kupenda mwanamke, hiyo ni secret, ni kubwa, ni mystery.
ni kubwa, ila mimi
Ila mimi
nanena habari ya Kristo na kanisa.
na nini? Basi kwa kibibilia kanisa maana yake mwanamke, unasikia ule. Kwa kiasi Mungu amemwacha. Yaani shaasi Mungu ameachana nalo. Hiyo ndio kwanza ile. Unajua hiyo uelewi, hii ni elimu kubwa. Hii ni university. Na uombe uandike ikusaidie. Tunarudi sehemu ya pili mwalimu wangu, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo leo amekuja akasema yule aliyesema huyu ni mwana wa Mungu si Mungu kwa Mathayo 3:16. Sauti ilitoka mbinguni, this is my beloved son. Mungu amesema. Akasema si Mungu. Kwani anayekaa mbinguni ni nani? Qurani 67:17. Acha nikusaidia na kitabu chako labda utaelewa. Twende.
Qurani 60 ngapi?
67:17. Akasema mbinguni kuna kina Msahulu. Huyu bwana anafurahisha.
67.
Wewe Yusufu maneno alitoa wapi? Anasema mbinguni kuna Msahulu ndio alisema. Ila andiko la Msahulu amesema mbona hujatoa? Soma.
67 kumi na ngapi?
67:17 the Holy Quran. Twende.
Au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Ambaye so unaona kwa mbinguni kuna Mungu. Mungu ndio huwa anatoa sauti. Sawa eh? Alafu akasema hiyo ni Qurani. Biblia pia inakubali. Zaburi 115 mstari wa 3. Kwa mwenye kutoa sauti mbinguni huwa ni Mungu kwa amri yake, si Msahulu wala si nani. Kama ni Msahulu toa andiko, soma.
Zaburi
115 mstari wa 3 twende.
115 3.
115:3 3.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
So unaona Mungu wetu yuko mbinguni. Maliza.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Alitakalo lote amelitenda.
Bas akatoa Lamentation 3:38. Ye, katika kinywa chake aliye juu hakutoki maovu na mema. Ni kweli kwa Mungu kunatoka vitu mbili, baraka na laana. Huwa inakuja wakati gani? Torati 11:26 nisomee.
Taurati
Deuteronomy ndio hiyo. Kwa Mungu kunatoka baraka. Leo mkiendelea kuasi kama Sodoma, hakukuji baraka, kunakuja laana. Soma.
Pili, pili.
ngapi?
11:26.
11:26 inasema hivi.
Safi. Inasemaje?
11:26, angalieni naelekea mbele yenu hizi leo baraka na laana.
Angalieni. Na nini? Vitu mbili. Maliza.
Baraka ni hapo mtakapofanya mtakapoyafanya asikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, na laana ni hapo Msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu.
Baraka. Safi. Na laana. Kwa Mungu unatoka vitu mbili, baraka, laana. Ukitii sauti baraka, ukikataa laana. Tunaendelea. Akasema mtoto wa Mungu hawezi kuishi Manyata Arabu wala Kondele wala wapi. Hawezi kuja na nduthi. Pole sana umefilisika. Mathayo 6:5, wacha nikusaidie ndio hiyo.
Mathayo 6:5.
Kwani kuna manabii alikuwa anatembea na ndege? Si Mungu aliwatuma? Ama walikuwa na chopa? Soma hiyo.
Mathayo 6:5.
5, sikia Yesu anafundishaje? Ndio hiyo.
Ina tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Hali Safi.
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9, bali ninyi salini hivi:
Bali nyinyi wa Kristo salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Unaona, sio baba yetu tunakaa na wewe mbinguni. Ni baba yetu uliye mbinguni, sisi tuko duniani. Huyo ni Yesu. Inatosha hapo, ashaelewa ndugu yangu, amesema kweli imeingia. Petro wa pili 1:19, soma.
Petro wa pili
19.
1:1:19.
Afadhali kama ingoma inaenda mpaka saa 3 usiku kingeeleweka. Twende
Dakika hata sio moja, ni sekundi. Endelea.
Maliza.
Nasi tuna lile neno la unabii 17, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
17 anzia. Baba, huyo ni Petro anasema twende hapo. Safi. Safi.
Na sauti hiyo
Sauti Yesu akibatizwa,
sisi tulisikia ikitoka mbinguni.
basi wanafunzi Yesu wamekubali. Yesu akibatizwa, sauti ilitoka mbinguni. Kama ni Msahulu, toa andiko, si maelezo. Toa. Msahulu aliongea akasema ABCD. Toa. Kwa hiyo Bwana Yusufu ndio ukweli wa Biblia. Kubali Yesu mwana wa Mungu, ubatizwe upate uzima. Kataa uende jikoni. Si mimi, ni Biblia. Dakika zako 10.
Nashukuru sana Bwana Onyango, unadhihirisha kabisa, unakaa kama mahujaji, ufuati suna ya Yesu, unafuata suna ya Muhammad. Msomaji, mahala mwiba unaingilia, napenda tuingilie hapo hapo. Petro amesema sauti iliyotoka pale, wao walifanya nini?
Walisikia.
Kama Petro sio mnafiki, sikiliza haya maneno 8:14 Yohana.
8:14 Yohana inasema hivi, 8:14 inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yohana ndio inasema nini? Ndio Yesu anajibu anawaambia,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nigawa najishuhudia mwenyewe,
ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli
ndio ushuhuda wangu ndio nini?
kweli.
Tumuulize Petro, tumuulize Yesu. Petro alisikia sauti ama ni unafiki? 5:36 kitabu cha Yohana.
5:36 Yohana
Petro mnafiki anadanganya hapa. Sikiliza maneno Yesu asemaje? Petro anasema walisikia hiyo sauti. Wewe Yesu asemaje? Walisikia ama hawakusikia? Alafu niambie tutafuata Petro ama Yesu? Teremka chini.
Inasema
36, 37.
5:36, lakini
Yohana 37.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia,
Naye Baba aliyenipeleka, Yesu anasema amenishuhudia.
sauti yake hamkuisikia wakati wowote
Hamkufanya nini? Kwa hivyo Petro anasema walisikia sauti ya nani?
ya Mungu.
Yesu anasema hawakusikia sauti ya nani?
Hakuna wakati amesikia sauti ya Mungu.
Tutafuata Petro ama Yesu?
Yesu
Ashindwe Petro huyo.
katika jina lako.
Na ndio Yesu akageuza akamwambia Petro nini? 16:23 kitabu cha Mathayo. Wachana na maneno ya Petro Onyango. Petro atakupoteza. 16:23 Mathayo.
Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka Yesu akamwambia Petro, Petro, nani
Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu.
wewe? Na Petro anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu amemwita Petro nani?
Shetani.
Kwa sababu wa kwanza kumwita Yesu mwana wa Mungu si mwingine ila ni Shetani. 4:1 Mathayo.
4:1 Mathayo.
Mathayo. Hakuna mtu mwenye akili timamu aliita Yesu mwana wa Mungu, hapatikani. Hakuna mtu mwenye akili timamu ndani ya Biblia anamuita Yesu mwana wa Mungu. Ukisikia mtu anaita mwana wa Mungu Yesu ndani ya Biblia, either Ni shetani ama ameingiwa na shetani? Ndivyo hivyo hivyo maandiko hayo. Teremka chini.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Kisha Yesu ndio mjaribu, ndio
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa. Kwa hivyo shetani anamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Na Petro amemuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Hivyo hivyo tu. Na ndio unasikia katika 3:11 Marko hakufuata hiyo, hajairudia, hajaifuata. Marko inasema nini?
Marko.
Hauwezi ona mtu mwenye akili timamu akimuita Yesu mwana wa Mungu. Na ndiposa Waislamu wote duniani hakuna anaita Yesu mwana wa Mungu. Soma andiko.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu,
Ndio. Ndio. Wewe. Kwa hivyo pepo wachafu walimuita Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Na Onyango anamuita nani?
mwana wa Mungu.
Hauoni hatari hiyo?
Ewe
Anashirikiana na hao jamaa. Maandiko yanasema nini, msomaji?
Mwalimu
Yesu akiwa duniani alikuwa nani? 10:45 kitabu cha Marko. Sasa namtembeza duniani, nimpeleke mbinguni, nimtoe mbinguni tena, nimrudishe duniani. Hapo uko katika university ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam
Unatoka na degree hapa. Teremka chini.
10:45.
10:45 kitabu cha Marko.
Onyango anataka upako.
Huyo muhimu. Hiyo kichwa kwanza ukiwekelea upako hivi tu, huyo chini. Teremka chini.
Kwa maana mwana wa Adamu
Ndio. Yesu anasema kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
naye hakuja kutumikiwa.
bali kutumika.
Kwa hivyo Yesu akiwa duniani anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Akiwa mbinguni alikuwa nani? 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume 7:55
Matendo ya Mitume. Ndio. 7:55 Matendo ya Mitume.
inasema hivi, 55, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndio. Aha. Lakini Yesu akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
alikaza macho yake akitazama mbinguni.
akautukufu wa Mungu
Huyu ni Petro, huyu ni hao wanafunzi wa Yesu tu, wakauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu ndio. Nimemwona nani? Ndio. Na mwana wa nani? Ndio. Wa nani? Kwa hivyo Yesu akiwa mbinguni bado ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu,
Na akiwa duniani alikuwa mwana wa nani?
wa Adamu.
Na akirudi duniani atakuwa mwana wa nani? 24 24 Mathayo.
24 24 24 Mathayo inasema hivi,
24 Mathayo. Ndio. Ndio hawa wanaiba kama ni wewe ungeliambiwa umtoe mwana wako wa pekee asulubiwe kwa ajili ya watu, ungelisemaje? Alafu nyinyi, yani Mungu awe na mtoto, mtoto ya Mungu akose mtoto. Ingekuwa Yesu ni mtoto ya Mungu na yeye ako na mtoto, Mungu angekuwa msakuro. Ndio chini.
angekuwa babu ama kaku.
Kaku.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. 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 Hata safi.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Ndio. Ndio.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke;
Hao Wakristo wa uongo wakiwaambia Yesu amemuona jangwani. Kama juzi Yesu alikuwa amekuja Kitale. Yesu mzungu anaitwa Michael. Hata Onyango alikuwa ameenda kuona Yesu. Ushindwe. Tena chini.
yumo nyumbani, msisadiki.
Hata hapa Migori pia sikulikuwa na Yesu jeusi, Yesu Jaduo, anaitwa Yesu Ondeto. Yaani nyinyi mna vituko ati Yesu Jaluo. Watu wana vituko kweli. Tena chini.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
ukaonekana hata magharibi,
ukaonekana hata magharibi.
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Wa nani? Kwa hivyo Yesu akirudi duniani atakuwa mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mnaonywa tena na msirudie tena. Qur'ani Sema nini? 19:88 Qur'ani.
19.
Sisi hapo tunasimamisha msingi wa Qur'ani. Itikadi ya kudai Mungu ana mtoto, itikadi baya. Ninyi mnataka tupate gharika hapa duniani? Mnataka Mungu atuangamize, mshindwe.
Rivasaika.
Alafu unaona mtu anajazi kabisa akisema Mungu vile ako na mtoto.
Hata ogopi.
Hata hoi vitu mimi nashangaa. Kweli mnasoma nini kanisani?
Ndio unaona watu wengine hawamei nywele
Soma andiko ndio hiyo. Unajua hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wale watu watatu, mmoja kipofu, mwingine alikuwa hamei nywele, kipara kabisa kimei nywele, na yule watatu alikuwa na baraga, alikuwa na shida ya vidonda.
kabisa,
Wote wakiombwa, yule wa kichwa akimei nywele aliomba, alipojiliwa na yule malaika aliomba amee nini?
nywele.
Tafanyia upako hata naye apate. Temba chini.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu. Wale ambao ni makafiri ndio husema kwamba Mungu ana mtoto. Teremka chini.
Bila shaka mmeleta jambo lishikizalo kabila kwa kusema hivyo.
Bila shaka hiyo sio jambo nzuri. Mungu anachukia sana mnaposema kwamba ana mtoto. Mungu anachukia kabisa.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
na ardhi kupasuka, na milima kuanguka,
na ardhi kupasuka, na milima inakaribia kuanguka,
ikakatika vipande vipande.
ikakatika vipande vipande. Yani milima ina hofu kuliko wewe Onyango. Mbingu zina hofu, ardhi ina hofu, wewe huoni kama ni kitu. Oh, mtoto ya Mungu, Mungu ana mtoto. Hata shindwe. Muda wangu umeisha.
Rivasaika.
Sasa ni wakati wa maswali. Swali linatoka upande wa Waislamu.
Ewe lako kesho.
Nani Muislamu ako na swali kuhusiana na hii mada? Kuna Muislamu ana swali kuhusiana na hii mada? Swali linatakana litoke upande wa Kiislamu alafu lirudi la upande wa Kikristo. Kuna Muislamu ako na swali la kuuliza Onyango katika mada, ama niulize mimi? Kama hakuna, kwa ajili ya kuokoa muda, mimi nauliza tena, nauliza swali dogo sana, simple as glass, drinking a glass of water, kwa dakika 2. Msomaji, twende kitabu cha Yohana 2:2:1.
Mwalimu, Yohana 2:1 inasema hivi.
Ndio inasema nini?
Yohana 2:1 inasema 2:1 Yohana.
Eha. Aha. Ndio.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu palikuwa na harusi kule Kana.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu
Ndio. Naye mamake Yesu.
alikuwapo huko,
Unasikia, katika hii harusi mamake Yesu alikuwa huko. Ehe.
naye Yesu naye alikuwa amealikwa
Na Yesu naye alikuwa amealikwa katika ile harusi.
harusini pamoja na wanafunzi wake.
Ndio, pamoja na wanafunzi wake. Ehe.
Hata divai ilipotindika, mama Yesu akamwambia, hawana divai.
Ndio, mama Yesu. Ehe. Ndio.
Yesu akamwambia, mama,
Atulia. Yesu anamuita Mariamu nani?
mama.
Hebu twende tena katika kitabu cha 2:46 Luka, ndio tuulize swali. Nadhani nimeshika pointi ya kwanza. Mama yake alipokuja Yesu kwa mamake, Yesu anamwambia mama, maana ni mamake. Teremka chini.
Luka ngapi?
2:46.
46.
Ndio.
2:46.
Aha.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Na alipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu.
Aha. Angalia nyingine hiyo. Na mama yake akaja kwa Yesu akamwambia mwanangu. Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama yake,
Na Mariamu akimwona Yesu anamuita nani?
mwanangu.
Hivi nauliza Onyango, Mariamu akimwona Mungu ataitana vipi kama Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na wewe? Njoo ujibu hapa. Dakika 5.
Nimekuwekea swali saizi yako, usijikune kipara bana, natoa damu.
Na wewe na kipara, Muhammad mwenyewe alikuwa ananyoa kipara. Kwanza naona nani kutengeneza hiyo habari hujui. Kwanza Yusufu, hiyo habari najua una msomaji, nipe mambo ya Walawi 13:40. Naona ameenea sana kwenye hapo. Nitakupa hadithi moja nguvu sana. Sikia hiyo kwanza. Nitakutibu na hiyo.
Walawi
Walawi 13:40. Sikiza kwa makini hiyo. Alafu swali lako ni nyepesi, sio ni swali tu. Yesu alimuita Mariamu mama. Nakupa kabisa, hata kuna imeita binti na baba na mzee. Yaani ni majina. Soma 40.
13:40.
Sikiza, Yusufu ni mpya.
13:40 anasema hivi, 13:40, kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa, yu safi.
Leviticus. Naam. Safi. Kwa mimi mbele ya Mungu mimi ni safi. Safi. Umeelewa? Mimi niko safi. Kwa hiyo koma achia hapo. Kwanza uelewe hiyo. Tunaendelea na Biblia. Swali lake anauliza, Yesu alimuona Mariamu akamuita mama. Mama jina la heshima kwanza. Wacha nikupe nyingine, Yusufu ni mpya. Luka 8:48. Soma hiyo.
Luka 8:48.
Akamuita Mariamu ng'ombe ama mbuzi? Hapana, ni lugha ya heshima. Lazima muite. Tena si huyo peke yake. Ukikutana na mzee yote hapa kwa kona, ana mvi. Si baba yako, mwambie baba, unaenda wapi? Kama anavuka barabara, unamsaidia na mkongoja anavuka. Si baba yako, ni lugha. Soma.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, binti. Sasa Yesu alikuwa amezaa binti. Hii ni lugha ndugu yangu ya vitabu Yusufu, tuelewe. Kwa Yesu ana binti, lakini baada ya kumponya anambia binti, imani yako imekuponya. Koro anamweka huko. Kwa Yesu kumuita huyu mama si shida. Wacha tuulize Yesu, mama yako ndugu zako kina nani? Mathayo 12:46. Soma hiyo.
Mathayo 12:46.
Yusufu leo lazima tuwabatize. Huu msikiti tukibadilisha kanisa itakuwa ile tutavunja spika tutageuza itakuwa kanisa. Hiyo ndio lengo letu kuja hapa. Soma.
Alipokuwa katika kusema na mkutano na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wamesimama nje, wakataka kusema naye.
Safi. Hapa kuna mtego. Wayahudi wametuma mama yake na ndugu zake pale nje. Yesu anafundisha kule ndani. Wanamwambia mama yako na ndugu zako huko nje wanataka kusema nawe, twende.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Tazama. Safi.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Yesu alijibu akamwambia. Sasa Yusufu, sikia jibu lako liko hapa. Yesu anamwambia yule aliyetumwa kumtega Yesu, mama ya
mama yangu ni nani
Yesu anauliza who is my mother? Kwani alikuwa amesahau tena? Yesu anauliza mama yangu ni nani? Endelea msomaji.
na ndugu yangu ni nani?
Ndugu zangu ni kina nani?
Akawaonya, akawaonyesha mkono wanafunzi wake,
Akawanyoshea. Akageuka akanyoshea mkono wanafunzi wake, akawaambiaje?
akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Nana angalia Yesu anaita wanafunzi, kumbe ni lugha ya heshima balagha. Hawa ndio mama yangu na ndugu zangu. Kwa nini?
Kwa maana yoyote atakayewafanya wapenzi,
Kwa maana yeyote atakayefanya rudia.
yoyote atakayewafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu
Basi kumbe Mariamu anafaa kufanya mapenzi ya mbinguni. Yule anayefanya mapenzi ya mbinguni ndiye ataitwa nani?
mama.
Endelea msomaji, rudia. Kwa maana
Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Basi kwa wale wote wanafanya mapenzi ya Mungu kama Mariamu, hao ndio huitwa mama yake, binti, umu na kadhalika. Hayo ni majina ya duniani ya heshima. Hiyo imeeleweka, kifo cha mende ndani ya kaburi. Swali lako limekufa. Marko 3:11 uliweka magugu. Soma hiyo.
Marko 3:11.
Ndio hiyo. Tiba hiyo Yusufu maalum, twende.
Na pepo wachafu,
Unajua Yusufu, nilipoanza kuhubiri hii kazi, wewe ulikuwa hujamaliza primary. Mimi ni mzee kwa hiyo kazi, kwa hiyo niheshimu. Soma hiyo.
na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Kila alipomuona kwa pepo akimuona Yesu kwanza ni wajanja, kwanza wanaanguka, alafu wanalia, wanaambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Wacha tuone Yesu alikubali asaidie na mapepo kuhubiri, pepo amsaidie kuhubiri, au Yesu alikataa? Maliza.
Akawakataza sana
Yesu akakataa sana.
wasimdhihirishe.
Kumbe kibibilia mapepo walikatazwa wasitangaze Yesu mwana wa Mungu. Leo Yusufu anasema Yesu si mwana wa Mungu. Swali, wewe ni pepo au kwenye hiyo kampuni? Ukija tusaidie. Kwa sababu Biblia inasema Wale walikatazwa si wanadamu, ni mapepo. Naomba andiko, ni wapi wanadamu walikatazwa wasitangaze Yesu mwana wa Mungu, ili sio kwenye hiyo group. Tesalonike wa kwanza 1:10, soma Tesalonike wa kwanza, msemaji 1:10.
Ngapi? Wathesalonike
Hiyo wa kwanza 1:10, nimalizie hapo.
1:10.
Amesema Yesu mbinguni mwana wa Adamu, duniani hujakosea. Yesu ana majina mengi, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Yusufu na kadhalika. Soma.
Na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu.
Ehe. Ehe. Oh, kumbe Yesu anakuja kama mwana kutoka mbinguni. Huyo ni Yesu, kifo cha mende ndani ya kaburi. Umenielewa?
Haya, lete swali.
Swali linakuja. Swali linakuja. Yohana 1:12, Yohana Injili, soma.
Yohana
Hii ni swali, sikiza swali limeenda university. Ndio hiyo. Ehe.
1:12 inasema hivi, 1:12 Yohana, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Safi. Ehe. Safi. Bali wote Yesu maliza waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali basi wale wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa na watoto wa Mungu wote. Swali linakuja sasa, Yohana 8:44. Kaa vizuri, swali ndio hilo.
Yohana 8:44.
44. Ukikubali Yesu na umpokee, wewe ni mwana wa Mungu kulingana na Biblia. Soma hiyo.
Nyinyi wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Safi. Basi swali linakuja Yusufu. Waislamu hapa msikitini mnasema Yesu si mwana wa Mungu, ndio mnahubiri mkitangaza kila mahali, iwe Isili, iwe wapi, iwe wapi. Biblia imesema wale wamemkubali Yesu akampokea, hao ni wana wa Mungu. Yesu anasema kuna wana, Yusufu unaongea maiki inapiga kelele. Yesu anasema kuna watoto wa Ibilisi. Swali Waislamu, imeeleweka, limeenda shule. Nyinyi mmemkubali Yesu mkampokea kama wana, mkakuwa wana wa Mungu, au mko kwenye kundi la wana wa Ibilisi? Katika hizi grupu mbili mko wapi? Grupu ya watoto wa Mungu au watoto wa Ibilisi? Kulingana na hizo aya mbili. Karibu.
Onyango, umetupa mawe police station, pole sana. Yaani Onyango anasahau sana. Ametoa andiko, Yesu anaonesha ndugu zake na nini.
Na mama yake
Kwa hivyo sisi kwa Yesu, sisi ni nini?
ni ndugu,
Sisi sio wana wa Mungu. Angalia kwa mfano, wana wa Mungu wakiona wana wa Ibilisi wanasema nyinyi ni wana wa nini?
wana wa Ibilisi,
Kama alivyosema yeye Yesu anawaambia nyinyi ni wa baba yenu nini?
Ibilisi
Ina maana wale nao wakimuona Yesu watamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo wana wa Ibilisi wanamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Na wana wa Mungu wakionana na Yesu wanaitana nini?
wa mandugu
Lakini Onyango anamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Ina maana Onyango ni mwana wa nini?
wa Ibilisi.
Shindwe. Maana sisi hatutambui Yesu kama mwana wa Mungu, tunatambua Yesu kama ndugu yetu. Yohana 20:17.
Yohana 20:17.
Yesu ni ndugu yetu. Sasa hebu kwa mfano, ikiwa wewe ni wa Mungu na huyu ni wa Mungu, ukimwona utamuita wa Mungu ama ndugu yako? He is your brother.
Ndugu
Lakini huyu anang'ang'ana Yesu mwana wa Mungu, so tunamuelewa yeye ni wa nini?
wa Ibilisi.
Angekuja kung'ang'ana Yesu ni ndugu yake tungeelewa. Soma andiko.
Yohana 20:17.
Alikuwa hajaona hiyo. Teremka chini.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Yesu akamwambia, maana ndio. Kwa hivyo Yesu ako na nini?
Na ndugu
Na sisi ni ndugu za nani?
ya Yesu.
Na ndio utakuta yeyote anayemdai Yesu mwana wa Mungu, yeye ni nani? Marko 5:8.
Marko 5:8.
Mimi sikukutuma kanisani Onyango. Anasema kipara ni baraka. Na amesema, na hapa hapa alisema hata Muhammad alikuwa kinyoa aje.
Kipara
Kwa hivyo Muhammad alikuwa na nini?
na baraka.
Hakusema amenyoa kulingana na Yesu, yeye mwenyewe anasema amenyoa kulingana na Muhammad. Angalia huyu, yaani anatangaza Uislamu nyuma ya pazia. Asante sana, nashukuru sana. Utakuja tu polepole. Tena chini Marko 5:8.
Marko 5 ngapi? 5:8 inasema hivi:
Aha. Inasema nini?
kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu
Ndio. Kwa sababu Yesu alimwambia ewe pepo mchafu.
mtoke mtu huyu.
Aha.
Akamuuliza jina lako ni nani?
Ule pepo mchafu alisema kumwita Yesu mwana wa Mungu. Yesu akamuuliza jina lako nani?
Akamjibu jina langu ni Legion
Ndio. Kwa hivyo Legion ama Legio Maria, mapepo wachafu wengi wanamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa anauliza wapi Yesu amekataza binadamu kumuita mwana wa Mungu? 9:17 kitabu cha nini? Luka iko amekataza.
9:17.
Alikuwa ameleta ukarabati ati wa kufunika funika, hiyo haifunikiki. Yesu amekataa. Sikiliza maandiko, ati kwa sababu alikuwa hajafufuka. Nakumbuka pale alitoa ati Yesu alifufuka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:20 ilisema, lakini sasa Kristo amefufuka. Hakumaliza andiko, linasema libuko lao waliolala. Yesu amefufuka kwa maiti, sio kwa walio hai. Kwetu sisi hajafufuka, amefufuka kwa waliolala, na waliolala ni maiti. Onyango. So kama ni Yesu ni kufufuka, kwetu sisi tulio hai hajafufuka kwetu, amefufuka kwa maiti huko makaburini. Soma andiko
Wakala wakashiba wote.
9:18 Luka.
9:18 Luka.
Hilo ni andiko la mwisho.
Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Ikawa Yesu alipokuwa akisali kwa faragha,
wanafunzi wake walikuwa pamoja naye.
wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja naye, akawauliza, je,
Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
hao watu wanasema kuwa mimi ni nani?
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji,
Wakamjibu akisema, hao watu wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji.
lakini wengine Eliya,
Lakini wengine wanasema kwamba wewe ni Eliya,
na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale
na wengine wanasema kwamba wewe ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka.
amefufuka. Akamwambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Na nyinyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Petro akamjibu akasema,
Simoni Petro akamjibu akasema, wewe ndiwe Kristo wa Mungu, akimaanisha Yesu ni mwana wa Mungu.
ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
Yesu akawaonya, akawakataza. Hao sio mapepo, ni wanadamu. Yesu aliwaonya akawakataza wasiseme kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na ndio nimekuonya tena Onyango, mara ya pili na mara ya tatu, usirudie hilo jambo, na nadhani umeshika. Anasema kwamba ati mimi ni mtoto wakati anaanza hii kazi, mimi nilikuwa primary. Amesahau nimemkuta Malaba akiwa anauza jugu. Mimi mwenyewe nahubiri pale Malaba nikiwa kijana mdogo, nikamkaribisha kwa meza. Huyu alikuwa juu chochote, ilikuwa ni Malaba kule. Unakumbuka?
Namkumbuka alikuwa amevaa kofia ingine imechapa kweli, na njugu zake.
Unakumbuka vizuri? Akiuza jugu huyu Malaba kitambo.
Alafu kitabu alikuwa
Alafu anasema, oh, wewe ni mtoto sana, mimi ni huyu akiwa hajui kitu. Haya maandiko hata amejua juzi. Mimi nimemtegeza vizuri sana kule Malaba.
kwanza mwalimu, nakumbuka wakati huo hata viatu alikuwa hana.
Zaidi anapata baraka za kanisani huko.